Wewe unajua kwa kunitafuta, kwa kunipata.
Sawa sawa. Karibu sana.
Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara wa Tanzania Bara, Exaud Sijaona Kigahe, ametembelea taasisi kutoka Tanzania Bara ambazo zimeshiriki maonesho ya miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambayo maonesho hayo yanafanyika katika kijiji cha Nyamanzi, jimbo la Dimani, kwenye viwanja vya maonyesho ya kimataifa ya biashara, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Naibu Sijaona akiwa katika banda la TPA akawa na haya ya kusema kuhusiana na mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania.
Sasa kutoka pale lazima kidogo mnashuka kidogo kidogo kuleta huku. Kwa hiyo mtu ashadeclare kule, manake huyu anakuja tu ana verify tu alafu anaendelea.
Upande wa pili anaendelea na utaratibu.
Okay.
Kwa hiyo tunaendelea kuharmonize issues mbalimbali ambazo wenzetu wanaziraise, tunazifanyia utafiti na kuona jinsi gani tunahakikisha tunakwenda sawa. Na ukitazama kwa siku za karibuni malalamiko kama haya yamepungua sana.
Maeneo ambayo mnashirikiana kwenye shughuli za handling. Kwa mfano kama ni taarifa, kwa mfano kama ilivyo ZBS, TBS kwamba
Yes.
Akimkaribisha naibu waziri katika banda la TPA, meneja uhusiano na mawasiliano mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA, Nicodemus Thomas Mushi, anaelezea kuhusiana na wao kuja Zanzibar katika maonesho ya miaka 60 ya Mapinduzi.
Katika maonesho haya hapa Zanzibar, TPA tumekuja kwa sababu kuu moja, kuja kushirikiana na wananchi wa Tanzania upande wa visiwani, kuwaelewesha shughuli ambazo zinafanywa na mamlaka yetu upande wa bara. Tunatambua kwamba katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania shughuli za kibandari si shughuli za muungano. Upande wa bara tunayo TPA na upande wa visiwani tunao ZPC. Lakini sisi tumekuja kutokana na kwamba pamoja na kutokuwa shughuli zetu si za muungano, lakini upo uingiliano mkubwa sana wa shughuli za kibandari kati ya pande hizi mbili za muungano. Ipo flow kubwa sana ya wananchi kusafiri kupitia vyombo mbalimbali vya usafiri baharini, na vyombo hivi vinatumia bandari ya Dar es Salaam. Lakini vile vile ipo idadi kubwa ya wananchi wanaosafiri kutoka upande wa bara mikoa mbalimbali kuja Zanzibar, na hao pia wanatumia bandari ya Dar es Salaam. Lakini vile vile zipo bidhaa za aina mbalimbali, vyakula, vinywaji, vyombo vya majumbani, vifaa vya ujenzi, mifugo pamoja na mazao mbalimbali yanayopatikana upande wa bara yanayokuja Zanzibar ambako ndiko soko lilipo, na vile vile kutoka Zanzibar ziko bidhaa mbalimbali, mazao ya uvuvi, mazao ya baharini pamoja na vyakula na aina mbalimbali za vinywaji pia zinazotoka huku kuja upande wa pili wa Muungano, nikimaanisha Dar es Salaam na mikoa mingine. Kwa hiyo undugu wetu kama Watanzania, umoja wetu kama Watanzania na ushirika wetu wa kufanya kazi kama wadau unatufanya tuwe kitu kimoja. Na hii ndio sababu kubwa hasa ilitufanya tuje Zanzibar, tukutane na wananchi wenzetu wa upande wa huku, tuwaeleweshe mambo ambayo TPA tunafanya, lakini pia tujibu kero, hoja na maswali mbalimbali ambayo huwa wanauliza na kupokea pia maoni yao jinsi gani tufanye ili tuboreshe zaidi huduma zetu. Na tangu tulipofika katika maonesho haya tumepata mwitikio mkubwa sana. Vivutio vikubwa ni pamoja na vifaa tulivyovileta katika maonesho haya, mfano wa meli ya makontena, mfano wa meli ya kichele, mfano wa meli inayohudumia magari na mfano wa vitu vingine vingi ambavyo vinafanyika bandarini. Vimekuwa ni darasa zuri sana hasa kwa wanafunzi ambao wanafika, wanahoji na wanapata elimu. Lakini vile vile wengi wamekuwa wakishangaa kiwango cha huduma ambacho tunakitoa upande wa pili, na hii ni kutokana na ukweli kwamba bandari kuu ya Dar es Salaam ni kubwa kuliko bandari ya upande wa pili wa Muungano. Kwa hiyo imekuwa ni wakati mzuri kwetu kukutana na wenzetu, kubadilishana mawazo, kupokea maoni na ushauri. Labda eneo moja ambalo naweza nikasema limekuwa na maswali mengi ni kuhusiana na huduma ya magari. Magari yanayofanya kazi upande wa pili wa Muungano yanapokuja upande wa pili kwa maana ya Dar es Salaam na mikoa mingine, kuna zile charge hasa yale ambayo yanakwenda kutumika, sio yale yanayopita kwa muda mfupi. Ile tofauti ya kikodi, chaji za asilimia 16 upande wa visiwani na 18 upande wa bara, imekuwa ni changamoto ya wengi wasioelewa. Lakini baada ya ufafanuzi ambao tunautoa, wengi wanaelewa na wanaunga mkono kwa kuwa wanajua umuhimu wa kodi katika maendeleo ya taifa letu. Kupitia kodi ndipo tunapoweza kuwapa sapoti wananchi wetu kupitia huduma za kielimu, huduma za afya, huduma za miundombinu na huduma mbalimbali za ujenzi wa taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo baada ya kuwapa elimu hii, sote tunakubaliana kwamba kinachofanyika sasa ni kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Maonyesho hayo ya biashara ya kimataifa ni maonyesho ya 10 kufanyika hapa Zanzibar, ambapo kwa mwaka huu maonyesho hayo yanafanyika katika eneo la kudumu katika kijiji cha Nyamanzi, mkoa wa Mjini Magharibi. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Nyamanzi katika maonyesho ya 10 ya biashara ya kimataifa Zanzibar, Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.